Utajibu kwa Mwenyezi. Ole wako, ole wako, utendaye maovu kwa kizazi ambacho umetwikwa na Mwenyezi. Badala ya kuwasifu unawakejeli. Ole wako ndugu yangu, utajibu kwa Mwenyezi. Ole wako, ole wako, utendaye maovu kwa kizazi ambacho umetwikwa na Mwenyezi. Badala ya kuwabariki unawalaani. Ole wako ndugu yangu, utajibu kwa Mwenyezi. Ole wako, ole wako, utendaye maovu kwa kizazi ambacho umetwikwa na Mwenyezi. Badala ya kuwajenga unawabomoa. Ole wako ndugu yangu, utajibu kwa Mwenyezi. Ole wako, ole wako, utendaye maovu kwa kizazi ambacho umetwikwa na Mwenyezi. Badala ya kuwaongoza unawapotosha. Ole wako ndugu yangu, utajibu kwa Mwenyezi. Ole wako, ole wako, utendaye maovu kwa kizazi ambacho umetwikwa na Mwenyezi. Badala ya kuwainua unawaweka chini. Ole wako ndugu yangu, utajibu kwa Mwenyezi. Ole wako, ole wako, utendaye maovu kwa kizazi ambacho umetwikwa na Mwenyezi. Badala ya kuwakosoa unawakemea. Ole wako ndugu yangu, utajibu kwa Mwenyezi. Ole wako, ole wako, utendaye maovu kwa kizazi ambacho umetwikwa na Mwenyezi. Badala ya kuwasamehe unabeba chuki. Ole wako ndugu yangu, utajibu kwa Mwenyezi. Ole wako, ole wako, utendaye maovu kwa kizazi ambacho umetwikwa na Mwenyezi. Ukipanda chuki utavuna chuki. Ole wako ndugu yangu, utajibu kwa Mwenyezi. Ole wako, ole wako, utendaye maovu kwa kizazi ambacho umetwikwa na Mwenyezi. Ukimaliza kuharibu ndipo utaharibiwa. Ole wako ndugu yangu, utajibu kwa Mwenyezi. Ole wako, ole wako, utendaye maovu kwa kizazi ambacho umetwikwa na Mwenyezi. Isaya 33. Neno Bwana lasema, ole wako uharibuye, ila hukuharibiwa, utendaye hila, wala hukutendwa. Maana utakapokwisha kuharibu,